Uadilifu ni kwamba chochote ambacho kwamba utakachopewa ni amana inahitajika kwa watu fulani, uhakikishe uwapatie wale wenye kuhusika, kwa sababu umewakilishwa wewe kuwatizama hivyo. Kama leo wewe waweza kuwa ni Muislamu wa kawaida, lakini tunao viongozi wetu, tunao makadhi, tunao ni huwezi kupata paka kupitia kwake yule wasila. Kwa hiyo wasila ule utakiwa ukipewa wasila ufikishe kule unakohitajika. Kwa hiyo kiongozi atakiwa kwanza awe na sifa ya uadilifu, uadilifu. Na hapa leo hapa ndio mara nyingi watu wanakosa hapa uadilifu. Uadilifu ni kwamba zile ahadi tulizoahidiana nitatekeleza vile vile, nitatekeleza vile vile. Mimi mmenichagua kusimamia jambo fulani, basi nitahakikisha nitalisimamia vile vile kama tulivyoahidiana. Maendeleo niliyosema nitaleta, kuna shida hii nitaleta, kila kitu nitaleta, kwa sababu tumeagana hivyo. Lakini imekuwa kinyume. Leo mtu akipewa anaenda kutizama familia yake aijengee, yeye mwenyewe ajijengee. Sivyo uadilifu. Na pia awe na sifa ya ihsani, wema, ihsani yani awe na sifa ya wema. Kiongozi yote atakiwa awe na sifa ya wema, wema, kuwatendea watu wema, na pia sifa ya rahim, kuwa na sikitiko, kuwasikitikia, afike hatua anasikitikia kwamba hawa ambao kwamba anawaongoza awatizame ambao kwamba hajiwezi kufikiria, wale ambao kwamba hali zao ziko chini, awe na sikitiko. Kiongozi ndio atakiwa hivyo. Na tunazungumza kwamba kila mtu ni kiongozi. Kiongozi, kuna viongozi wa familia, wewe ndio kiongozi kwenu mkubwa katika una wadogo zako, lazima katika uongozi wako ule uwe na sikitiko katika ndugu zako, uwe na sikitiko katika familia yako, lazima uwe hivi. Fika hatua unasikitikia wa wenzako. Mtu ana hali ya duni, umemtizame kwa jicho. Lakini leo hakuna hayo. Familia zimekuwa kila mtu kivyake vyake. Leo masikitiko atapatikaniwa wapi? Huwa kiongozi ndio yule ambaye kwamba kullu man ukila ilaihi wa nadhara fi shay'in min masalihi almuslimin, na kiongozi ni yule ambaye kwamba ametajwa katika hii ambayo kwamba minal ulati wal qudhati wal uzarai, kutokamana na makadhi na mawaziri na wengineo wote hao ndio waziri, ndio viongozi. Kwa hiyo kwa namna yote na sehemu yote utakapopewa uongozi, watakiwa utizame, si kufurahika, utizame maslahi ya wale umma. Maslahi yetu sisi twataka tuwasaidie mayatima fulani, tuwasaidie wajane fulani, tuwasaidie mafukara fulani. We kiongozi tuliokuwakilisha kusimamia jambo hili, watakiwa uwe na istikama na uwe na uadilifu wa hali ya juu, ili yale malengo tunayohitajia tuweze kuyapata. Na Uislamu, mama zangu wapendwa, uongozi una harara, joto joto, uongozi una harara. Harara ya uongozi, saa nyingine mtu aweza kutamani uongozi, katamani uongozi, nachaguliwa mimi, nachaguliwa mimi. Kwanza saa hizi tuseme tu hapa, sema tutangaze, si kesho Jumapili tutoe habari kwamba kesho tutatizama, tutachagua kiongozi hapa, na huyo kiongozi tutakamchagua ni mtu mama yeyote yule, kabila la aina yote tutamchagua, lakini awe na sifa hizi. Lazima utajishuku kwamba sijui nitachaguliwa mimi, sijui utaenda kulala ukifikiria kesho sijui nachaguliwa mimi, kwa sababu ile uongozi na joto. Kila mtu atamani kwamba sijui nitapewa mimi, sijui nitapewa mimi. Juzi tuliandika majina, sijui tukaandika majina, lau tuseme tu tutataka tumchague kiongozi atakaye keti na hii daftari ya majina, atakayechukua hizi michango michango, basi utaona kwamba wote hapa kila mtu atatamani sijui nachaguliwa mimi, kwa sababu ule uongozi una harara, una joto, una joto. Ndio kila mtu ukiona wakati wa nini, kila mtu asimama, ni ile joto la uongozi, hata asiyofaa kusimama na jamani, mimi nataka na mimi nataka. Ndio siku moja Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alaihi akawaambia miongoni mwa maswahaba zake kwamba atatoa uongozi Aliposema sauti ra'yata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu, kesho nitatoa uongozi, nitapeana bendera hii kwa mtu ambaye kwamba ana sifa hizi. Sifa yake ya kwanza, yuhibbu Allah, anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulahu, na mtume wake. Lau akiwa na sifa hizi, mtu wa aina yote, awe mdogo awe mkubwa, Kesho nitampatia uongozi. Fabata almuhajiruna wal ansar, wakalala muhajirina wal ansar wote wakawa wanatamani usiku ule, sijui kesho tutachaguliwa sisi maanswari, sijui sisi muhajirina ndio tutachaguliwa, sijui kiongozi atatoka katika mazo. Kila mtu atamani tutachaguliwa sisi, tutachaguliwa sisi. Kwa nani atakayechaguliwa? Kwa ule kutamani ule uongozi. Fabata almuhajiruna wal ansar, wakalala wakawa wanatamani ule uongozi. Ndio mpaka Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu akasema, sijawahi kutamani uongozi, ma tamanaitu al-imara, ma tamanaitu al-imara illa lailataha, sijawahi kutamani uongozi mimi, kwamba natamani uongozi kwa usiku huo nikatamani uongozi mimi. Harara ya uongozi, mtu akisikia kwamba ataka kubanduliwa, anahakikisha ataenda kuroga kwa wachawi wote, chochote kitakachotolewa, chochote ambacho kwamba kitahitajika nitaenda kutoa, kwa sababu anajua mimi nitaenda kubanduliwa, nataka kutolewa ule uongozi. Na leo watu wengi wamefika hatua kwenye uongozi wanaopeleka vibaya vibaya, mtu anaenda kuroga kuroga ili awekwe pale, asitoke asitoke pale kwa ajili ile harara uongozi, anaona kwamba ule uongozi mimi ndio mimi bwana. Sasa Sayyidina Umar anatuambia ma tamainaitul imara, sijawahi kutamani uongozi ila lailataha, isipokuwa usiku huo mmetamani uongozi kwamba sijui mtume atanichagua mimi, sijui kwa chaguliwa Sayyidina Ali, sijui kwa sijachaguliwa Sayyidina Abubakar, nimtatamani. Akasema nilivyotamani ila kama mudhtari akala almayit, kana kwamba mtu aliyosongekana njaa zaidi, ikawa sehemu hakuna chakula, hakuna vyakula, akala mfu. Akala nini? Mfu. Kwa sababu katika sheria unapofika mahali hakuna chakula, umesongeka na njaa, ili usife na njaa unaruhusiwa ule mfu. Adharuratu tubihul mahadhurat, ile dharura inahalalisha kile ambacho kwamba kimeharamishwa. Kwa hiyo akaelezea kwamba kana kwamba nilivyotamani ule uongozi, kana kwamba yule ambaye kwamba amesongeka na njaa zaidi akala mfu. Hii ndio maslahi tu kwamba kidogo taarifu tumjue kiongozi wetu ni nani. Kiongozi lazima awe na mitizamo hii, na mara nyingine kiongozi anakuja kwa sifa ya nifaq. Haswa viongozi wengi ambao kwamba wanaotuzunguka katika mambo yetu wanakuja kwa sifa ya nifaq, sifa yao hawaji kwa sifa kwamba sisi ni sifa kweli twaja, wanayozungumza sio wanayoyafanya. Akija pale atasema bwana, mimi mkinichagua nitahakikisha maji bure, sijui maziwa bure, sijui kila kitu nitagawanya, shule bure, sijui kila kitu bure. Haya, mchagueni. Zile ayatul munafiq thalathun idha hadatha kadhaba. Sasa akizungumza nitawapa, nitaleta, anazungumza urongo tu. Wa idha tumina khana, haya tushakuamini sasa, tushakuambia haya, tushakupatia majukumu, nenda. Anatufanyia khini, anatuhini sasa, anatuhini sasa, anafanya khiana, humuoni tena akipita, huyo ni gari yake tena, mtu huyo humuoni tena. Ndio wanakuja kwa sifa hizi viongozi wetu wa leo, kudanganywa, tutafanya tutafanya tutafanya, lakini mnapowapa basi wanawafanyia khiana, mkiwaamini wanawafanyia khiana. Hawa ndio viongozi ambao kwamba wanakuja kwa njia hizi. Kwa hiyo kiongozi afahamike kwamba kila ambaye kwamba anao maslahi ya kuwatizama watu baadhi kwa baadhi wengine, huyu ni kiongozi. Kiongozi wa aina yote, na kiongozi atakiwa ajipambe na sifa ya uadilifu. Usiwe kiongozi dikteta. Dikteta haambiliki. Yaani kiongozi dikteta hata akakosea yeye anaona kwamba mimi nahuisha nafisha, yani mamlaka ya kuua na kuhuisha iko katika mikono yake. Yani anaona ndio kila kitu. Kiongozi lazima ukubali kuambiwa. Ni mama hapa mna vyama vyenu, sijui mwacheza, sijui kuna kibati, sijui kinani, mna kiongozi wenu mwenye kuweka vitu vile, lakini wewe kiongozi lazima ukubali kuambiwa. Sehemu unapokosea ukubali kwamba hapa unakosea, fanya hivi. Usiseme mimi kiongozi siambii, kubali kuambiwa. Huo ndio Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio unapenda kurekebishana. Ukifanya kosa ufanye hivi, rekebishwe, ndio Uislamu huo. Kwa hiyo kiongozi ni yule ambaye kwamba anaye maslahi, amebeba risala kuwatizama wenzake. Hakikisha uwe mwadilifu katika mambo yako yote. Ofisini kule kuwa mwadilifu, Ukiletewa karatasi za kujaza, jaza vizuri, uadilifu, acha mambo ya pesa. Usiletewe pesa ukajaza vituko vituko. Walimu, tusiibe mitihani ya wanafunzi. Kamwibia huyu mtihani ukampa yule. Kwa mwadilifu, Mungu ataenda kukuuliza masuhulia hayo. Kila mtu katika nyanja yake atakiwa. Mwenye kuuza duka atakiwa awe mwadilifu, mizani ile ipime vizuri, kwa sababu anaona kwamba fa illam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa mimi simuoni Mungu, Mungu ananiona hili nalolifanya, basi aogope. Kwa mwadilifu kwenye hali ya aina yoyote. Uadilifu lazima upatikaniwe. Ukiwa na familia lazima uwe na uadilifu. Watizama familia yako, Mtizama mke mkubwa, kumtizama mke mdogo, kuwa na uadilifu. Uadilifu. Mungu ndio anavyopenda. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Mungu mwenyewe ndio aliamrisha uadilifu, watu wafanye uadilifu katika mambo. Usifike hatua katika watoto wako wampenda sana huyu huyu kuzidi huyu. Na haya mtu anadhihirisha. Kuna watu wazazi wengine kweli anampenda mtoto fulani kuliko tena, anadhihirisha haswa wazi wazi, mpaka ule mtoto anajua kwamba mimi mama hanipendi, ampenda huyu. Kweli anampenda huyu. Uketi kuonyesha uadilifu kwamba wote ni wanao, siku na huyu wote ni watoto wako. Uislamu tuko katika hadithi yetu, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Hadithi ambayo kwamba watu saba atakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu ambacho kwamba siku hiyo hakuna kivuli cha aina yote isipokuwa kivuli hicho. Mtu wa kwanza ni kiongozi mwadilifu, imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Lazima uwe mwadilifu sana sana katika mambo yako, kuchunga amana, kuchunga na uadilifu. Uadilifu kidogo nizungumze hapa. Uadilifu mara nyingi si katika mambo fulani tu. Uadilifu unaingia paka kwenye mambo hata mazungumzo. Uwe mwadilifu. We kiongozi umekuja kushtakiwa jambo fulani, kesi aidha ni kadhi ni shekhe, ukaja mtu akakuelezea kesi ya mtu huyu ana fulani, bwana mimi na mume wangu fulani. Uwe mwadilifu wa kuyahifadhi yale maneno, si kila anayekuja umwambia fulani amekuja hapa. Lazima uwe na uadilifu, kwa sababu ile ni amana. Pia mazungumzo ni amana. Umepewa mazungumzo fulani na mwenzako, bwana mimi niko hivi, yahifadhi. Si kila anayekuja mamake fulani yako hivi. Hatakiwi hivyo. Na hili ndio yako sana mazangu. Haya ni mambo mengi. Kuna wengine wakitokea mnawaambia yule mama yule friji lake haligandishi yule, ukimpatia tu maneno baadaye ashayatoa, ashazungumza habari hizo, hajui kuficha siri yule. Kwa hiyo hata siri yatakiwa kupatikane uadilifu ndani yake. Ukipatia habari usizitoe, kwa sababu ni siri. Yeye akakuamini akakueleza wewe, basi iweke moyoni kwako. Uadilifu huo kwa kila mambo, uadilifu. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alaihi akatuelezea katika hadithi yetu hii, akatuambia mtu wa pili ni shabu, ashabun nashaa fi ibadati llahi taala, kijana ambaye kwamba amekulia katika ibada, amekulia kumtambua Mola wake, anamjua Mungu ni nani. Khamsu salawati, yeye na swala na yeye, yeye na msikiti na yeye, yeye na ibada. Kijana aliyekulia kumjua Mungu, huyu ataenda kufunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana aliyekulia katika ibada, kijana huyu ukimuona anapigiwa mifano, kijana huyu ukimuona ni mtu watu wanampenda, si amekuwa ni neema katika jamii, si fitna. Ataenda kufunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na viko viswa na matukio mengi. Juzi tumeelezewa katika kisa katika vita vya Badri, kukatajwa vijana wengi ambao kwamba ni kina Sayyidina Ali, kina Shaiba, wote wametajwa kuonyesha kwamba hawa ni vijana walionyesha ile siku ya vita, ni vijana akaonyesha zile ule msimamo wao kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya kusimamisha Uislamu, wakasimama kuonyesha. Leo Uislamu, kijana wa leo, ukimwona kijana wa leo ni sehemu ya kuutukana Uislamu. Kijana wa leo baada kuwa sehemu ya Kupa heshima Uislamu ikawa ni sio sehemu ya kuutukana Uislamu, awe wa kike au wa kiume, kwa sababu unapomuona sura yake haikuonyeshi kwamba huyu ni Muislamu. Mazungumzo yake anapozungumza hayakuonyeshi kwamba yeye ni Muislamu. Mavazi yake alivyovaa hayakuonyeshi kwamba yeye ni Muislamu. Wewe kijana wa Kiislamu, yaani imekuwa ukitaka kuutukana Uislamu urudi katika mabarobaro na vijana, ukiwatizama wao tu ushautukana Uislamu tosha, haina haja utafute jambo lingine. Ukiwatizama tu, ukimwangalia kuanzia unyoaji wake kichwani, anywa sampuli sampuli, wengine wansonga sijui ansonga, yani tayari ile heshima ya Uislamu inakosekaniwa. Akizungumza na wewe lau umemkosea kidogo, maneno atakayo kutukana wazi wazi, hataogopa kwamba huyu ni mzazi, yani tayari ushajua kwamba huyu anautukana Uislamu tosha. Na ya ndio ya leo yaliyofikia haya. Na vijana wazuri ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea katika Qur'ani, ukisoma katika Suratul Kahfi kuna kiswa cha mkuliwa, kiswa cha Ashabul Kahfi, na mama zangu wengi hapa twakijua kiswa hiki cha vijana hawa, vijana ambao kwamba ni vijana walikuwa katika mambo ya nini ya si ya Kiislamu, wakiabudu masanamu, wakiabudu ambao katika mambo miji ya shiriki, walikuwa katika vijana katika miji hiyo, lakini wale vijana wakaonyesha misimamo yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaonyesha misimamo yao kwamba sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na tutaishi hivi. Ukisoma katika Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq, nahnu tunakusimulia, nahnu naqussu alayka, tunakusimulia juu yako Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, naba'ahum bilhaq, kwamba habari za hawa vijana ni za kweli eh? Innahum, hakika ya wao, fityatun, ni vijana ambao kwamba amanu birabbihim, wamemwamini Mola wao. Baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazidnahum huda, Mwenyezi Mungu akawazidishia uongofu. Mwenyezi Mungu akawazidishia uongofu. Walisimama wakaonyesha misimamo, na walikuwa na nafasi nzuri katika kuabudu yale, kuabudu masanamu yao, katika kuabudu sijui manini wafalume wao, lakini walikuwa na nafasi nzuri, wakasimama tu kwamba Rabbuna, wakasema Mwenyezi Mungu ndio Mola wetu. Pale waliposema Rabbuna idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardh, pale waliposema Mola wetu sisi ndio Mungu aliyeiumba ardhi na mbingu, ndio Mola wetu sisi. Walikaonyesha msimamo. Walipofanya hivi, Mwenyezi Mungu akawazidishiwa pale walipomwamini tu Mwenyezi Mungu, amanu bi rabbihim wazidnahum huda, Mwenyezi Mungu akawazidishia uongofu katika vifua vyao. Si hivyo tu, warabatna ala qulubihim, ule uongofu na ile imani ikathubutu ikarasikhi katika vifua vyao. Pale waliposema idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardh, sisi huyu ndio Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine. Vijana wakaonyesha msimamo wao kwamba sisi Mola wetu ndio huyo, hatuna Mola mwingine na hatumuombi asiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatumuombi asiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa. Na miongoni mwa dhulma, mama zangu wapendwa, miongoni mwa dhulma leo mtu kujidhulumu nafsi yake ni kuabudu kitu ambacho kwamba hakifai kuabudiwa, ni kumwabudu asiyekuwa Mungu, kuabudu mapango, kuabudu mizimu, kuabudu nini. Ukiabudu hiki tayari umejidhulumu nafsi yako wewe mwenyewe, wajidhulumu wewe mwenyewe. Al-ubudiyatu inda Allahi sharafu, ibada ikitegemezwa kwa Mwenyezi Mungu ni sharafu, lakini ibada inapotegemezwa kwa mwanadamu ni udhalilifu. Udhalilifu ni kudhalilika. Kwa hiyo anayefaa kuabudiwa abaki kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vijana hawa wakaonyesha misimamo yao, wakaonyesha kwamba sisi Mwenyezi Mungu ni mmoja na sisi huko hatutaki. Wakaona watu kwamba wengine wanauliwa wanafanywa nini, lakini wanakubali kwamba Mwenyezi Mungu ni huyo huyo tu, kama ile istiqama juzi tuliyozungumza, kuonyesha misimamo yao na imani. Na pia kinyume chake ni hivi hivi, wabidhidi la ashiyai tatamayazu la ashiyau, kinyume cha mambo ni haya haya. Pia ukiwa humwamini Mungu Una ukafiri, una nini, Mwenyezi Mungu pia anathubutisha fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, wale wanafiki katika mioyo yao wenyewe na maradhi, fazadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu akawazidishia maradhi katika vifua vyao. Na hao walimwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ile imani warabatna ala qulubihim, Mwenyezi Mungu akaithubutisha ikarasisi kwenye vifua vyao, wakawa wanamtambua Mungu, hata aambiwe nini, hata ataka kuuliwa afanywe nini, wao na Mwenyezi Mungu ni mmoja tu peke yake. Vijana walioonyesha misimamo yao. We kijana ambayo kwamba uko katika wakati tuliokuwa nao, jiulize, madha qaddamta lilislam, ni kitu gani we kijana umekifanya kwa ajili ya dini yako, kwa ajili ya Uislamu wako? Hafi wa hakufi wazetu. Waswahili wanasema kiivacho ndicho kichumwacho, kinachoiva ndicho kinachochumwa. Chungwa linapoiva ndio tuenda kulitunda lile chungwa, limefanya nini? Limeiva. Lakini katika safari ya kufa la taratiba lahum, haina utaratibu hii kwamba huyu mzee ndio anakufa kwa mdogo, yeyote yule. Swafu ya mauti la taratiba lahum, haina utaratibu maalum, yeyote anakufa, mdogo mkubwa. Sasa wewe kijana unajiuliza, mimi kama wakati huu ni miaka 20 na miaka 30, madha qaddamta lilislam, ni jambo gani mmelifanya kwa ajili ya Uislamu wangu? Na lau nitakufa naacha athari gani katika maisha yangu? Watu wananitaja vipi? Wananikumbuka kumbukaje? Nilikuwa kijana mzuri, kijana mwovu? Hivyo kila mtu atakiwa hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihesabu nafsi yao kabla hujahesabiwa. Wewe mwenyewe jihesabu kwamba mimi katika ujana wangu nimefanya jambo gani. Na mama zangu wapendwa, kila chenye kuletwa na ubarobaro na ujana huwa chaisha. Ubarobaro, sababu ubarobaro Mungu anakujalia una nguvu, una meno 30, una nguvu, waweza kubeba gunia la viazi, waweza kufanya jambo hili, lakini itafika hatua nguvu zile zitaisha, meno yale yatang'oka, takuwa kibogoyo. Kuona ulikuwa ukiona hapa paka kule haina haja miwani, itafika hatua macho yale nuru itapungua, huoni, waona pale kutembea kule namna ulivyokutembea paka mwandoni kwa miguu, itafika hatua hata hapo Mkomani wala hapo Warati na hapo hufiki kwa miguu, watakiwa paka utie kwenye gari ufike, kwa sababu kila chenye kuletwa na ubarobaro na ujana chaisha, na kila chenye kuletwa na uzee hakiishi. Kila chenye kuletwa na uzee hakiishi. Ukitoka mvi utambue kwamba paka mwisho wako akufa, mvi haziishi. Sijui maguu yakishaanza kuchoka, usitarajie kwamba kuna siku ni hivyo hivyo, utarajie paka siku yako ya mwisho. Sijui kama huoni vizuri, usitarajie kwamba yale macho yatarudi kama ulivyokuwa mtoto mdogo na kijana. Na umri mkubwa wenye thamani zaidi wa kufanya ibada ni umri wa ujana, wa ubarobaro, kwa sababu una nguvu. Ukitaka kubeba ili lidude waliinua juu, ukitaka kufanya nini, yani una nguvu, wajiweza, waweza kufanya jambo la aina yoyote, ibada, nguvu. Ndio kama tulivyotaja hawa vijana walionyesha misimamo hii kwa sababu walikuwa ni vijana wana nguvu, walikuwa ni vijana wa ayyama alhadathati faghtanimha ala inna alhadathata la tadumu. Hakuna wakati mzuri kama wakati wa ubarobaro na ujana. Upatilize sana wewe kijana, ama kamuhusie sana mama zangu wapendwa, kijana wako afatilize sana wakati wa ujana wake, au upatilize, asiache sehemu akabweteka tu, nyute za mtoka barobaro. Huyu atarajia kuna wazazi watizame, umri mzuri, shabul qawi, kijana mwenye nguvu zake nzuri, lakini amefika hatua kuta makopo tu, lakini si kwamba amezaliwa hivyo, akala mihadarati, mihadarati kama haribu, ikawa hana mbele wala nyuma. Kuna familia atakiwa itizame, kuna mama atakiwa amtizame mama mwenyewe hayuko vizuri, hali si hali, hali ya gunia ndio hali ya mkeka, kijana ndio huyo, yeye kuketi barazani tu basi, ukuta nyote zimemtoka barobaro mkubwa. Isitoshe bado anao watoto ana watoto katika mgongo wake. Haya, watarajia nini wewe? Ifike hatua kijana kama huyo hana muonekano wa aina yote, yuko tu. Na ndio vijana leo walioende wengi katika mujitama wetu wa Kiislamu, watoto wetu wengi akirudi nyumba ni ile mama yako wapi, ma sijui kila kitu yeye ma.
Yeye hayuko kujishughulikia kama yeye kijana kwamba mimi nifanye nini ili kujimudu kesho na ndugu zangu, nataka na mimi niwe na mke, niwe na watoto. Hana fikira hizo, la yashtaghiluna bi umuri almuhimma, hana mambo ya muhimu kabisa. Yeye apate gomba lake, avute bangi lake, basi akiti maskani, basi watu wenye kupita wamtizame, basi ndio furaha yake. Na ndio vijana wetu wengi leo wameharibika sana sana, mama zangu, na hili twatakiwa tujiulize, tumekosea wapi watoto wakiwa hivi? Watoto wameharibika leo, wameharibika. Kijana mwenye nguvu zake aweza kufanya jambo la aina yote, aweza kufanya kazi hata hana habari. Kijana hana habari yoyote. Hili ni jukumu Mungu ataenda kukuuliza, Sheikh, ataenda kuuliza, mbona huyu ako hivi, ako hivi, ako hivi. Wajua huu chizi, kuna machizi ambao kwamba wamezaliwa, tunajua kwamba hawa wamezaliwa ni hali yao, lakini wengine wanajitakia vile vitu vya kuvutwa vutwa, wengine hawasikizani navyo. Ukivuta wewe tayari akili zaanza kuanza kuokota chupa, sijui wafanya hivi, mambo yanaanza kuharibika. Kwa hiyo huyu kijana lazima atizame sasa, maisha yako yote haya umeyaharibu katika kula hivi. Mimi nilisikitika siku moja sana kumuona ndugu yangu mmoja, haya meno ashaanza kuoza, meno ashaanza kuoza, yameng'oka haswa, yameisha. Kisa nini? Kula mongoka. Yaani anatafuna mpaka vile vimeno vimekuwa vidogo. Utaendaje kumuuliza, kumjibuje Mungu wako? Wewe atataka kukuuliza, amekupa meno wewe mazuri, umeyafanyia nini? Mbona ameisha kabla wakati wake? Utamwambia amekula mongoka. Mihadarati leo imekuwa kama maendeleo, na kijana leo anatafutwa kwa kila mbinu. Adui anamtafuta kijana, kila mtu anamtafuta kijana. Ndio mihadarati yote ikija yamtafuta wapi? Kijana. Sijui mambo ya nini ya mihadarati, sijui ushoga, wote vijana, si wazee, kwa sababu wajulikana. Wale vijana wakishika lile jambo ndio linaenea, kwa sababu ana nguvu wao. Vijana wakishikamana, oh, haki yetu, haki yetu. Juzi tumeona vijana wakashikamana maandamano, sijui wakaingia paka wakaingia sijui bungeni, sijui vijana ni ile harara ya ujana. Lalau vijana atasimama kwa ajili ya kuisimamia dini, wanaweza. Kwa nini fulani haswali? Kwa nini fulani hataki kufanya ibada? Lau kwa nini jambo fulani liko nyuma? Wanaweza na watafanya mambo makubwa katika dini yao, si katika mambo ambayo kwamba hayafai, mihadarati tu. Leo bwana Muislamu, hakuna hatari kubwa leo kama barobaro. Barobaro wenye kuulizwa asubuhi asubuhi alfajiri ni hawa vijana. Mtoto mdogo ana kisu kikubwa kizuri, kikubwa. Na wewe mama ukifika pale una radhi uze mashamba yote kule kwenu Msambweni kule, uze mashamba yote ukamtoe, na ana kisu kikubwa hicho, azidi kuua watu, na hakikisha ameingizwa polisi, na mimi naenda kuuza mashamba yote kule kwetu, naenda kumtoa, azidi kuumiza watu. Kijana wa Kiislamu uliomzaa kwa mwenendo mzuri, atarajia ndipo na neema gani? Tumekosea wapi sisi? Qur'ani tunayo, mtume tunayo, mashehe tunao, tumekosea wapi mpaka tukafikia hatua hii? Kuna watu nyumbani, licha ya hivyo kufukuzwa huko, kuna watu nyumbani akizungumza tu akiambia nyamaza, ana kimya, funga mdomo wake. Mwanao uliomzaa akikwambia funga mdomo wako, kimya, uzungumze kitu. Ataka kufanya nini atafanya chochote kizuri, kichafu atafanya, husemi kitu. Kwambia nyamaza na wewe, sije nikaja hapo. Kimya, nyamaza kweli. Tumekosea wapi sisi wazazi wangu wapendwa? Kwa hiyo kijana ambaye kwamba anayo mitizamo mizuri kama kijana huyu tuliomweleza, vijana wa Ashabul Kahfi, hawa ndio wataenda kufunikwa na wengineo kina Saidina Ali, kama waliopigana katika vita vya Badri, vijana waliojitolea, wengine wote na watakao kuwa mifano ya hawa pia wataingia katika sehemu Mwenyezi Mungu ataenda kuwafunika na kivuli chake. Si kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo watu wataenda kufunikwa. Miongoni mwa watu wa hekima akasema ashabun silahun dhailu, asema huu barobaro ni silaha yenye makali mawili, huku kama sime, kama upanga, huku wakata, huku wakata. Asema idhastumila fil halali aswaba, utakapotumia katika mambo ya halali mazuri ya kupenda ya dini, aswaba, itapaswa utapata.
Idha stumila fil halali aswaba, idha stumila fil harami akala al ahdhari wal yabis. Ukiutumia katika mambo ambayo kwamba hayafai, basi utakula vibivu na vibichi, utachanganya changanya kama leo tunavyochanganya changanya mambo. Yaani leo kijana leo kama utamkuta anaswali, aswali Ijumaa hadi Ijumaa, Ijumaa hadi Ijumaa, na kama pia ataswali kila siku, atoke kuvuta bangi anaizima, anatia mfukoni, alafu anakuja kuswali. Marungi ankula tena, anaingia kuswali kama ataswali. Ama kama ataswali sana, anaswali hajui alifanya nini, hajui akirukuu asema nini, hajui akisujudu asema nini, yeye hajui kabisa, bora tu wenzake aswali naye aswali. Kijana leo kama atafanya ibada afanye hivi, na ndio hivi. Na shekhe wetu maalimu hapa ataelezea hukumu ya mtu ambaye kwamba amekula uraibu na akaingia kwenye swala, hukumu yake ni nini? Atakuja kutuelezea mambo haya. Kwa hiyo tunatakiwa tujiepushe sana na tujipambe sana, haswa katika mujitama wa Kiislamu. Mji tuliokuwa nao, mama zangu wapendwa, mji tuliokuwa nao ni mji ambao kwamba unasikitisha sana, unasikitisha sana. Mji tuliokuwa nao, kuwaona watoto hawana maadili, kuwaona watoto hawana miondoko ya Kiislamu, kuwaona watoto wana tabia mbaya. Mji tuliokuwa nao huu, zunguka tutaiona watoto wameharibika, kuharibika vizuri sana. Watoto wadogo wamekuwa na mitizamo michafu michafu. Sisi tunakosea wapi sisi? Madrasa tunazo, walimu wako, kwa nini tumekosea? Tumekosea wapi? Takiwa katika huyo masiku hayo usimame usiku mlilie Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, wanangu wamepotea, waongoze, muongoze. Lingine kwa haraka haraka ambalo kwamba sababu hizi tukielezea kijana ni mada mustakila, ni mada ya kujitegemea kijana tu, na pia kiongozi ingekuwa ni mada ya mustakila yenye kujitegemea mwenyewe, yataka siku yake. Lakini kwa haraka haraka tuangalie mtu wa tatu ambaye kwamba ataenda kupata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sehemu ambayo kwamba leo tutaishia sehemu hii ili tupate kuendelea na mambo mengine. Mwingine ambaye kwamba ataenda kupata kivuli cha Mwenyezi Mungu, rajulu qalbuhu muallaku fil masajidi. Rajulu qalbuhu muallaku fil masajidi ni mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na msikiti. Msikiti, kufungamana moyo wake na msikiti, maana anatizama maslahi ya msikiti haraka haraka, kujenga misikiti, kutia rangi misikiti, taa hakuna msikitini anaweka, sijui kitu gani kimeharibika, haraka haraka anaamirisha misikiti, anatizama mambo ya msikiti. Watu hawa ambao kwa ndio ataenda kufunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu, kuamirisha msikiti, kuamirisha misikiti. Wako watu mashallah, akiona kitu fulani pale kimeharibika, hangoji kuambiwa kwamba yeye akanunua, tayari ashaleta mwenyewe, kwa sababu anatizama maslahi ya msikiti. Kitu fulani kimeharibika, anatengeza. Si kuja kuketi msikitini ndio kuamirisha msikiti, kutizama maslahi ya msikiti. Si kama hivyo uje na tasbihi yako ama usome Qur'ani. Japokuwa Mtume anatuambia idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu, mshuhudilie kwamba huyo mtu ana imani. Japokuwa Mtume ametuambia hivi kwamba mkimuona mtu amefungamana na misikiti, si kufungamana, kutizama maslahi ya msikiti. Kule vijijini kule kuna watu ambao kwamba msikiti una shida ya maji, kuna watu wanafungamana na misikiti vipi? Sehemu hakuna maji, anaenda kuchota maji tangia asubuhi yake ile kujaza msikitini, watu wanakuja kutawadha. Ndio watu waliofungamana na msikiti. Kuna kitu gani cha msikiti yeye anatizama? Kuna kitu. Lakini wewe uko msikitini, hata umeona karatasi ya biskuti huwezi kuondosha, wamuita mtu njoo uondoshe, eti ufungamana na msikiti wewe? Hujafungamana, hujafungamana na msikiti. Imefika hatua kwa kuadhiniwe msikitini hakuna mtu, huwezi kuadhini mpaka uite mtu kule njoo uadhini. Fungamana na msikiti, hujafungamana na msikiti bado. Ha? Mtu ambaye kwamba warajulu qalbuhu muallaku fil masajidi, mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na msikiti, yeye chochote atakachoona cha msikitini anafanya. Kuna nini? Hangoji kuambiwa, mpachafu fagia haraka haraka, anafagia nini, ana haraka haraka, ili msikiti upate kuuridhisha, upate kupendeza kwa ajili ya Mungu. Lakini leo Ifika hatua kwa taka kuadhiniwa msikitini hakuna mtu, adhana imefanywa sehemu ya watoto wadogo, adhana sehemu ya watoto wadogo, hakuna mtoto mdogo, mimi mtu mzima siwezi kuadhini. Zipite dakika 5, zipite dakika 10, siadhini. Na ukisoma katika fadhail, ukisoma katika ubora wa adhana, adhana ina thawabu nyingi na kima kikubwa kuliko imamu, kuliko yule mwenye kuswalisha. Yule mwenye kuadhini yule ana daraja kubwa zaidi mbele ya Mola wake kuliko yule mwenye kuja kuswalisha watu. Siku ya Kiyama muadhini atakuwa na shingo ndefu, shingo ndefu. Watu wote watasajabu, mbona ile shingo yake ndefu? Ataambiwa kwamba huyu ndio alikuwa akiadhinia watu, akiadhini. Basi ingekuwa kila mtu anakimbilia jambo hili la kuadhini, lakini kuadhini leo kumefanywa sehemu ya watoto wadogo, wanafunzi, watoto wadogo. Mimi shekhe siwezi kuadhini, mtu mkubwa siwezi kuadhini, watoto wadogo, hakuna watoto basi ya kuadhini. Na ni jambo kubwa katika Uislamu, lina ubora mkubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natakiwa litizame jambo hili, watu tushughulikie kutizama jambo hili. Muadhini shingo yake itakwenda siku ya Kiyama itakuwa ndefu zaidi, watu wote wataona, wewe mbona unashangaa, mbona mwenzetu shingo yake ndefu? Oh, huyu alikuwa muadhini. Adhana leo eh? Sasa hivi ukija msikitini kama hapa tunakuja kwenye darasa pachafu, usisubiri mbona hapajafagiliwa, fagiliwe nani? Na wewe msikiti wa Mungu usichukue fagio, fagie. Chukua tu msikiti kwa Mungu hapa. Chukua msikiti, chukua fagio. Mbona pachafu? Sijui nini. Wewe ukitaka uingie katika watu wa kuamirisha misikiti, fagia. Ng'arisha msikiti kwa ajili ya kupata ubora wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa leo tumepata dharau kabisa. Msikiti hakuadhiniwa kama hakuna watoto. Msikiti mtu anaweza kupita maganda ya biskuti, maganda ya nini, hawezi mheshimiwa. Ana kabirun fa'adhimun, mimi ni mkubwa bwana, niheshimuni. Wewe chukua karatasi, wewe ondosha uchafu, wewe fagia, wewe shekhe. Fika hatua msikitini hakujapata kufagiliwa, watu ada kwamba hakujafagiliwa msikitini. Sasa si hata wewe Muislamu, wewe utaki mahuru aini peponi, wanawake wazuri wenye sifa ya aina sifa, mapambo ya aina sifa, ukimwangalia wewe alhamdulillah, nasema alhamdulillah ala hadhihi neema, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, namna mwanamke alivyokuwa mzuri peponi huko. Lakini yote yanapatikaniwa kukufagia msikiti. Kila unapofagia utaenda kupata mahura aini peponi. Wewe hutaki, mfika hatua wewe hutaki jambo hili ha? Lazima jambo hili tulitizame sana, mama zangu wapendwa, na lazima tuliseme kwa sababu tumfika sehemu wa rajulu qalbuhu muallaqu fil masajidi, mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na msikiti, huyu haulizwi, halazimishwi. Umetaka kuleta visajada vipya vya msikiti, analeta kila kitu, msikiti ung'are, alete udi, msikiti unanukia, kila kitu kizuri, haambiwi, anafanya kutarajia kwamba hili nalolifanya nalifanya kwa ajili ya Mungu mpate thawabu. Leo imamu akiwa ni imamu msikitini, mfano ana naibu imamu wake, ule muadhini amechelewa na imamu yuko hawezi kuadhini, sema mimi kazi yangu kuswalisha, si kuadhini. Hadhini, adhana ipite, hadhini mtu wa watu ule, kwa sababu si jambo lake. Sivyo, sivyo. Watakiwa kila mtu aelewe kwamba tuko katika maslahi ya dini, hatuko katika mambo ya Yanga na Simba, hatuko katika siasa sisi, tuko katika dini. Dini inataka sehemu yote, japokuwa misikiti mingine na sheria zao, mtu yoyote huwezi kuingia tu kaadhini, lakini ifike hatua ni jambo hili tulipambanie, kwa sababu lina ubora mkubwa, ili tupate ubora huo, tupate kheri hizo. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi. Kwanza awe na sifa ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir, na sifa ya kuiamini siku ya mwisho, wa aqama salata, na akasimamisha nini? Swala, ikawa swala na yeye khamsu salawati, wa ata zakata, na akatoa zaka, akatoa sadakati, zaka anatoa, walam yakhsha illa Allah, na hamuogopi mtu mwingine isipokuwa Mungu. Haogopi kitu chochote, aogopa Mungu yeye, awe na sifa hizi. Huyu ndio akiona chochote anatoa kwa ajili ya Mungu. Kung'arisha rangi, njoo piga rangi msikiti wa Mungu. Japo kwa watu hawakupendi wanakutukana, njoo tu, wafanya kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya watu. Lakini leo watu wafanya kwa ajili ya watu, wasifiwe, onekane. Kuna kitu cha itikafu na kuamirisha misikiti vitu kando. Itikafu ni kuja msikitini tu kuketi.
Kusoma Qur'ani na mambo mengine, na kuamrisha msikiti ni kuangalia maslahi ya msikiti, kila kitu. Saa ile haina betri, ununue betri, sijui kitu gani hivyo. Kwa hapa tulipofika, Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya tuliyozungumza. Tuchukue mambo matatu yetu haya ya watu ambao kwamba atafunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua kali hili mama zangu wapendwa, jua kali hili. Je, siku jua hii, jua la siku ya Kiyama litakuwaje? Kwa hiyo tufanye matendo mazuri, tukafunikwe na kivuli, tukapate rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hapa tulipofika, tutamuomba Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa tutampisha mwalimu wetu ili aje kusherehesha kule tulikokosea na kuweka sawa inshallah. Wabillahi tawfik.
Naam. Alhamdulillah. Nashukuru sana haya ambayo kijana wetu mtoto wetu ameweza kuyazungumza. Tutamalizia kwa kuanziana hapo aliposema kwamba kuelezea mabarobaro au mtu yoyote ambaye anaswali na huko amelewa, kama alivyosema, mtu ambaye anaswali na amelewa hakuna swala. Naam, swala yake haisihi. Unaswali na huko umelewa, sijui ni nini hizo, akataja mirani, chochote kile ambacho ni mkhadirati kikawezesha kukufanya unaani, tuseme hata ile sura unaosoma hujui kwamba unasoma nini, swala haisihi. Yaani hujui unasoma nini, hujui rakaa. Hapo hakuna swala. Mmoja ameswalisha watu fika dhalin, waliposikia amin, amelewa maskini, akasikia raha, akarudia wala dhalin, wakitikia amin, akarudia wala amin, shaka ageukia, niongeze kuambia wala dhalin na nyinyi mseme amin. Ulevi haufai. Alafu akatuelezea kwenye somo lake watu saba ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafunika katika kivuli chake siku ambayo hapana kivuli isipokuwa chake. Na yeye na mimi pia twatamani tufinikwe katika kivuli. Au tupende, mama zangu wapendwa wa Kiislamu, twapenda kufinikwa na kivuli. Akataja Imamu Adil, imamu mwadilifu. Ehe, imamu mwadilifu, imamu mwadilifu, mwadilifu yoyote. Mama ndani ya nyumba awe mwadilifu, baba ndani ya nyumba awe mwadilifu, kadhi mwenye kuhukumu sheria za Uislamu awe mwadilifu. Usidhulumu watu, huyu kampa kingi, huyu kampa kidogo. Wewe mwadilifu. Na hata kwa upande wa makadhi vizuri, sheria imeelezea vizuri sana kwamba kadhi yule au kiongozi yule yoyote hafai kuhukumu akiwa na hasira. Hafai kuhukumu pia akiwa na raha sana. Hafai kuhukumu. Hafai kuhukumu akiwa amechoka. Hafai kuhukumu akiwa na usingizi.